Tunaweza kuona namna ambavyo Khadija Kopa na Diamond Platnumz wanavyoendelea kufurahia na mjukuu wao, na kila mtu alitamani sana kuweza kuona Khadija Kopa akiwa katika misingi na mikakati iliyo bora kutokana na yale ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha ya binti yake, na wengi wao wakasema ya kwamba mama huyu ana roho nzuri sana, licha ya hawa watu kuweza kumfanyia unyama mkubwa, lakini aliamua kuweza kukaa kimya na kutambua thamani ya binti yake katika maisha yake, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kuhakikisha maisha yake yanakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na wengi wao waliweza kuzungumza vingi na kusema wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, maana kuna vingi ambavyo vinavyoendelea na kila mtu anatamani kuweza kuhakikisha maisha ya Bibi Zuchu yanakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Tumeweza kuona ndugu jamaa na marafiki namna ambavyo walivyoweza kulieleza hivi, lakini watu wengi hawaweza kuzungumza na kusema ya kwamba tunatakiwa kuweza kutambua thamani ya kila mmoja wetu na kuwafanya watu wengine waweze kuelewa zaidi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, maana kuna vingi ambavyo vipo na kila mtu anatamani sana kuweza kutatua haya matatizo ambayo yaliyopo kwa wakati huu. Hivyo kwenye hiki ambacho kinachoendelea, Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kupambana nalo na kuhakikisha familia hizi mbili zinakuwa wenye amani na furaha. Najua kuna vingi ambavyo vipo katikati yao, ila tunajua ya kwamba hiki ndicho kitu pekee ambacho kila mtu alitamani sana kuweza kukijua na kukitambua namna mambo ambavyo yanavyopambana, na wengi wao walisema ya kwamba wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje, maana kila mtu anatamani sana kuweza kuona upendo huu ukiendelea kudumu maisha yao yote. Ya bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.